Zitaletwa elimu sasa hivi.
They'll bring education.
Nimeanza kushangaa mpaka viongozi wa bunge wanaanza na wenyewe kusema.
I'm surprised leaders, members of parliament, they have begun saying.
Nikasikitika.
I pitied myself when they know the truth.
Wakati na wao wanajua ukweli. Eti wasomi, waasisi wa vyombo vya habari,
They say the learned ones, the news media people,
viongozi wakubwa tunaowaamini, leo hamjafanya utafiti wa kutosha.
big leaders whom we trust today, you have not done enough research.
Mnasema eti teknolojia imeongezeka, chanjo inachukua muda mfupi.
You say technology has expanded.
Sio kweli.
It is not true.
Mnajua.
You know the truth.
Na kama basi ni kweli, ruhusuni Afrika, Tanzania kama Tanzania yenyewe, wanasayansi hapa tulisomesha mabubu, wafanye wao utafiti na tujitengenezee chanjo yetu ya Kitanzania.
If it's true, allow Africa, Tanzania as it is, scientists, we educate dumb people. They should do research and come up with our own vaccine in Tanzania.
Turuhusuni. Si issue ni chanjo.
The issue is the vaccine.
Turuhusu madaktari wapo, majopo ya madaktari.
Should allow us. Doctors are there.
Madaktari kukubali wa Tanzania, maana yake inaonyesha elimu zetu hatutoshi.
Doctors accepted Tanzania. That means our education is not.
Turuhusuni, tuna madaktari, maprofesa, madaktari, watafiti waliosoma mpaka nchi za nje, wanaweza kutafiti mpaka ikapatikana chanjo kutokea hapa hapa ndani ya Tanzania.
We have professors, we have researchers who have gone in foreign countries. They are educated. They can do research and they create a vaccine from here in Tanzania.
Lakini ukigundua anasema sio yenyewe, hiyo haikubaliki, hiyo nini, mpaka za kwao.
When you realize the China is not the one, it's not accepted until their own.
Za kwenu zina nini?
What is the secret behind?
Si issue ni kukinga. Tupeni njia, mwambie na kila mmoja atafute njia yake kwa mila yake na kwa imani yake ajikinge.
Give us a way. Look for your own way, in your own tribe, to your own faith,
Kama ni Mtanzania, tafuta njia yako, jikingeni.
and look for your own way to take precaution.
Tutasema basi kweli mnatupenda. Lakini mnalazimishia mpaka zinasafirishwa na ndege zinaenda kupokelewa na heshima kubwa, utafikiri kumpokea Yesu.
And then you know you love us, but you are forcing. There is airplane to be important.
Kila nchi ikipokea inapiga picha, inaposti. Sasa hivi tumepokea, sasa hivi tumepokea, sasa hivi tumepokea.
You have received these vaccines.
Kuna nini humo kwenye maboksi mpaka mnapiga picha kuwaonyesha kwamba tumepokea, imefika?
What is inside the boxes? Until you are taking photos that showing them you have received.
Kuna namna fulani huko ndani, na hiyo namna itafichuliwa na itajulikana.
There's a certain way inside. That certain will be exposed. And
Naongea haya kwa mzigo na kwa, yani kuna vitu naviona mpaka unaweza ukasema Yesu susi arudi tu, yani hivyo tu.
I'm speaking this burden. There are things I'm seeing. You can even see Jesus come back.
Yaani kuna wakati nasema Yesu usitusubirishe tena, kwa sababu unavyozidi kusubirisha ndio watu wengi wanatoka kwenye njia badala ya kurudi.
There are times I say, do not delay us. People are getting out of the way instead of returning to the right way.
Yaani Yesu tu ungerudi tu.
Jesus, you could just return.
Ungerudi tu. Basi kama hata urudi, tupe mwanzo mpya.
If you're not to return, give us a new beginning.
Waondoe wote wanaojifanya Mungu mtu, alafu wainue wanyenyekevu watakaoliabudu jina lako katika roho na kweli.
Remove all that pretend they are gods and rise up the humble that will worship your name in spirit and in truth.
Yaani nimemuomba Mungu hayo mawili.
These are the prayers.
Aidha Yesu Kristo arudi alinyakue kanisa na watakatifu, ama Mungu Baba na yeye Yesu Kristo
Either Jesus Christ should return and take back the church and the saints, or God Father and Jesus Christ
watumie tukio lolote kuwakata wote wanaojifanya Mungu mtu, wote wanaojifanya wao ni Mungu wenye mamlaka, wote wafyekwe.
use any act to reduce people pretend to be God who have authority, to be cut off.
Alafu Mungu ainue wanyenyekevu, awape madaraka ya kutuongoza katika roho na kweli na kumwabudu Mungu.
And then God rises up the humble and give them the title to lead us.
Hayo mawili nitayaatamia mpaka yatokee.
Those two, I'll pray for them until they happen.